Mahakama ya Narok imemhukumu mwanaume mwenye umri wa miaka 50 kwa kosa la kuoa msichana wa miaka 9 mwaka 2019 katika eneo la Entasekera, kaunti ndogo ya Narok Kusini. Mzee Saigulu Ololosereka ambaye alifika mbele ya hakimu mkuu mwandamizi wa Narok Phyllis C. Shianda aliambia mahakama kuwa alipewa msichana huyo ili amuoe na babake msichana huyo Senteu Ole Mareu. Alice Diana anaripoti.
Njoo iyie.
Mzee Saigulu Ololosereka sasa anasubiri kujua atafungwa jela miaka ngapi kufuatia shtaka la kuoa msichana wa miaka 9 ambalo alikiri kulitenda. Mahakama ya Narok itatoa hukumu ya kifungo chake Jumatano wiki hii baada ya kumuoa msichana huyo wa miaka 9 miaka 3 iliyopita. Afisa wa watoto wa Narok Pilot Khaemba aliambia mahakama ya Narok kwamba ndoa hiyo ilifichulika baada ya mtoto huyo ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 12 kupata matatizo wakati wa kujifungua na kulazimika kukimbizwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Narok kwa matibabu. Afisa huyo wa watoto aliomba koti itoe idhini ya kuruhusu ofisi yake kumpeleka msichana huyo ambaye bado hajaruhusiwa kutoka hospitalini katika makazi ya watoto ya Taraja, kaunti ya Machakos, ombi ambalo lilikubaliwa. Kufuatia uzito wa suala hilo, hakimu mwandamizi aliamuru karani wa mahakama hiyo kusoma tena mashtaka hayo kwa mzee huyo kwa lugha ya Kimasai ambaye alielewa vyema, akimtahadharisha kuhusu adhabu kali inayotokana na aina ya kosa alilolitenda.
Olapa le tenaa kesipa iwa nchabo ino netii kepitoshunye kesipa tenaa mesipa.
Cha kushangaza, mzee Ololosereka alisisitiza kuwa mashtaka hayo yalikuwa ya kweli na kwamba msichana huyo mdogo alikuwa mke wake ambaye alimtunza kwa dhati. Jaji Phyllis Shinyada aliamuru mzee huyo kuendelea kuzuiliwa na polisi hadi tarehe 11 mwezi huu atakapotangaza hukumu yake.
On the 11th of January, he will be remanded in custody.
Mahakama pia iliamuru kukamatwa kwa wazazi wa msichana huyo ambaye wanadaiwa kumwoza mapema. Nikiripotia Dira ya Hope TV, mie ni Alice Diana.